We mama, vipi tena, mbona umekuja kunifuata jamani? Sitaki vurugu na kelele nyumbani kwangu. Hii sio choo, hii ni nyumba ya watu. Kama ulivyokuwa unaringia kwenye bangalo lako, na sisi tunaringia kwenye nyumba yetu. Haya, kilichokuleta nini? Mbona watu tunataka tutoke tuende kwenye mishemishe zetu? Umekuja umejibaraguza, umekazana, umeganda hapo. Una shida gani we mama? We mtu mzima ovyo jamani. Kutwa kucha kutembea kwenye majumba ya watu. Kipi kilichokuleta kama sio kunitafutia Hadija kesi sasa hivi na asubuhi hii? Manake nimeshafuta mkataba na nyumba yenu nzima. Sasa sijui kilichokusimamisha hapo ni kitu gani? Na unaniangalia tu kama vile unanitambua, lakini kumbe unitambui. Bwana we, kwetu watu wamelala. Na mimi kama unavyoniona nilikuwa natoka. Haya mwenzangu, wapi unaelekea kwa watu saizi?
Yaani natamani nishike hiyo kichwa, ning'ate, niteme huko. Hadija, wewe ni wa kutembea na baba yako. Una laana. Nimekuja tu kukuuliza. Eh? Wakati tunakuja kutoa mahari hapa, tulikuja kutoa mahari ya baba Pili au ya Pili? Ukaona isiwe shida, ule kuku na mayai yake, yaani ung'orofoe vyote. Uliona mama yako na faidi, si ndio? Hadija, nataka niongee na hao watu wazima ambao wamekulea, inaonekana wewe hawajakulea vizuri. Kama wangekulea vizuri haya yote yasingetokea. Hadija, wewe ni wa kutembea na baba yako, baba yako mzazi, si ndio Hadija? Umeona hauna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kutembea na baba yako. Baba Pilisi sawa na baba yako. Eh? Ina maana wewe ungeweza kutembea na baba yako. Hadija, kwa nini unakuwa unafanya vitu vya ajabu, vitu vya laana? Kwa nini unanitia moyo wangu dosari? Hadija, nisiamini watu.
Wewe, si nilishakwambia? Nikakwambia mie mke mwenzako na nilishafunga hiyo kurasa. Sasa hivi ndo umekuja kujua? Aha. Kwa taarifa yako yule bwana ndo kakwambia, si ndio? Haya mama mkwe na mke mwenzangu, sasa umeshaijua kama laana ninazo kweli, na hicho chochote utakachosema ninacho. Haya, nenda nyumbani mwenzangu mwenye bangalo lako, wacha sisi tukafanye kazi. Watu mmeshajengewa mabangalo, mke mwenzangu jamani, kwako unajiweza tena, unajiweza kweli kweli. Mmeshapewa mabangalo na watoto mmegaiwa, wengine hatuna hata watoto. Mke mwenzangu, furahi maisha ambayo uko nayo. Sisi wengine hatukujaliwa, tulikuwa tu mpango wa kando, basi twapewa vipesa, ndo hivyo tena, maisha yanaendelea. Haya, utoke basi bibi, ushajua mie ndo mke mwenzako, lakini sitaki shurba na mtu. Tafarani.
Wewe sio wa kuniambia niondoke hapa. Huwezi kuniambia. Nataka huyo mama yako aje hapa aniambie. Mimi nilikupeleka pale kama mke wa pili ama mke wa baba Pili. Najua hutaki nyumbani kwenu wajue upumbavu na madudu ambayo ulikuwa unafanya. Mimi nataka wajue. Na ikiwezekana hata mtaa mzima. Ulikuja kunichukulia mume wangu. Mwizi mkubwa. Ndio maana ulikuwa unavaa vinguo vya kubana, yani vinakubana mpaka hata damu haipiti. Kumbe ni baba Pili ulikuwa unammendea. Yaani baba Pili asikae vizuri, tayari umeshapita naye. Sasa Hadija, Hadija, jua la meno litakuwakia. Kwa sababu sitokupa nafasi hata kidogo uweze kusogea karibu ya baba Pili. Ulitaka kumuua mtoto na baba yake. Hii familia sijui ikoje. Familia imerogwa. Mmerogwa, mnalaana nyinyi.
Jamani, mtu mzima kapata moto. We mtu mzima wewe. Wewe si ndio ulimsababishia baba mkwe matatizo mpaka akaja akanifuata mimi? Nikawa kipozeo cha roho yake. Kutwa kucha kupiga kelele. Ulitegemea nini? Mwanaume apigiwi kelele. Kama unampenda na unamtaka usimpigie kelele. Mwanamke ongea kwa ulimi mzuri. Na hicho ulishindwa. Sasa ulitaka mie nifanyeje? Haya bi mkubwa, nenda. Na kama unafikiri nyumbani kwetu hawafahamu hilo, wanalifahamu kitambo sana. Kwa sababu sasa mimi Hadija ningepata wapi gari? Nikuulize tu. Pesa ya nani? Ya mume wako? Eti shosti. Unategemea kipindi kile ningekuwepo wapi na nguvu ya kuingia nyumbani muda ambao nautaka? Kama sio baba mkwe. Nguvu ya baba mkwe. Baba mkwe alinifaa sana ujue. Sasa hivi nataka niendelee na maisha yangu, na ndio maana nimemwambia aje akwambie ukweli. Haya nenda Ehe.
Na wewe mgeni wa nani tena? Manake kwenye hii nyumba mwishi wageni. Usiniambie ni wa Billy, mpenzi mpya wa Billy. Jamani wasichana mtakufa vibaya, jamani mtakufa vibaya. Eti umekuja kufanya nini? Umemchunguza hata huyo mtu ambaye uko naye? Ama umekuja tu umefika nyumbani kwao, sasa umepaona pazuri na kwenye makochi umeng'ang'ania usiku huu? Mrembo, unaitwa nani mwenzetu ambao umekuja kulitafuta kaburi mwenyewe? Nikuulize tu ha? Wenye nyumba hii unawafahamu ama umekuja tu kwa sababu umetumwa uje? Wewe nenda nyumbani kwenu, utakuja kufa. Toka katika majumba ya watu haya ha? Na mmekuwa na mpenzi na huyu Billy tokea lini? Nikuulize tu, nakusaidia ndugu yangu, we nitole macho kama vile umeona sambusa ambayo haina mlaji.
Anti, Billy ni mpenzi wangu na ndio amenileta. Sioni ubaya mimi kuletwa na mpenzi wangu. Mbona unaongea vibaya namna hiyo? Anti, natumai sija kuingilia sehemu yako yoyote. Samahani, usije ukaniharibia siku. Namsubiri mpenzi wangu aweze kuoga tuweze kutoka. Kwa hiyo ameniambia nimsubiri hapa. Sijaona jambo baya ambalo nimelifanya, na mimi ni mtu mzima na Billy ni mtu mzima. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anamkatazia mtu kuwa na mpenzi. Kama ni kaka yako, I'm really sorry. Tusubiri Billy mwenyewe atoke ndani uje uzungumze naye, lakini mimi sihusiki na chochote. Nimekaa hapa tu kumsubiri mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba maswali unayotaka kuniuliza nenda kamuulize Billy, kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kukujibu. Wewe wacha kupenda miteremko. Wewe sikiliza nikwambie, unajiwekea maisha yako hatarini. Billy ni mpenzi wako, umemchunguza, umechunguza afya yake. Shauri yako, unachokitafuta utakipata. Sasa hivi unaniona kama naongea vibaya, baadaye utanielewa na utajua nilikuwa namaanisha nini. Haya, wenye wapenzi wenu, wacha niwaache hapa. Na shemeji sijui anawatoaga wapi, maanake anakuja na sampuli tofauti tofauti. Ah, shemeji, umeamua kuondoka na kijiji. Wacha nikaendelea na kazi zangu, maanake naona haya yanihusu, yanatoka kwenye sikio la mrembo moja yanaingilia upande wa pili na kutokea huko huko. Pendo, nitafanya nini? Mtu kashaamua maisha yake, asepe na kijiji. Haya mrembo, karibu. Furaha ya muda mfupi, kilio cha muda mrefu. Hawa watu wengine wanapenda kuharibia watu moods zao. Yaani watu kama hawa sijui kwa nini hawakosekani. Anafikiri kwa kuniambia hivyo tu, yaani nitamwacha Billy kirahisi tu hivyo. Anajua mi na Billy tumetoka wapi. Since tunasoma tulikuwa tunapendana. Yeye anafikiri ana nguvu gani ya kuweza kuniambia mimi eti Billy anasepa na kijiji. Ananitishia kwamba Billy anawaleta wanawake wengi. Kwani mimi nilikuwa sina mabwana? Anafikiri mwenyewe kaniweza. Seriously? Yaani mimi Deborah waga siogopi kitu chochote. Niko ready for anything. Tena sinichezee kabisa. Yaani kuna watu wengine bwana, sijui bora ningebaki kwenye gari and then msubiri Billy angekuja kunifata kuliko nilivyoamua kuja huku ndani, manake hizi ni tabu tu.
Hivi we mzee, si nimeshakwambia katika huu mtaa usikanyage? Kinachokuleta katika huu mtaa ni kitu gani? Ha? Unakuja kumfata nani katika huu mtaa? We mzee, unataka kufia katika mikono yangu? Alafu we mzee, nilishakwambia kazi ya kupita na wanawake za watu uache, lakini usikii. Mzee, unataka niharibu tena hiyo sura? Dakika mbili tatu nikihesabu unageuka, ama utoe maelezo umekuja kufanya nini katika huu mtaa. Unajua namna gani ambavyo sikupendi. Unaungaunga videmu vya watu shilingi 200 300, basi unaingia mtelezo tu, ha? Ha? Unanitolea macho, si ndio? Kama vile unielewi vile kitu ambacho ninachokiongea na upara wako utasema eh? Kisigino ambacho kina machacha. We mzee, tambaa mbele kabla sijakupasua sasa hivi, damu haijagawanyika hapa. Boss, Unafikiri mimi nilikuja kwenye huu mtaa nilikuwa namtafuta, kuna binti yangu ambaye amepotea na amekuja kwa rafiki zake. Nafikiri nimekuja kumfuata mtu? Hapana boss, mimi nauheshimu huu mtaa kidogo, unitoe game. Yaani hizo stiki nilikula, hizo makofi nilikula, yaani siwezi kusubutu, yaani hata nimkute hapo. Nakwambia, wacha nikwambie mwanangu, mimi huu mtaa na uheshimu, naupa heshima zake. Yaani mimi nimekuwa ni askari wa kujitegemea. Ha? Yaani hapa namtafuta tu huyo binti yangu amepotea. Pole kwa kukutana tena na wewe. Unafikiri mimi nina jambo basi? Kwa nini nije nifie kwenye majumba ya watu? Hapana, siwezi kabisa kufia kwenye majumba ya watu. Na kama unafikiri kuna mtu namvizia, hapana, mimi nimeokoka siku hizi, nampenda Yesu na mpaka vile vitu vyenyewe vimeokoka, havifanyi kazi kabisa, yaani si viko kwenye uokovu wa kusifu na kuabudu. Haya mzee, jikatae basi. Binti yako hayuko katika huu mtaa. Binti yako angekuwa hapa ungemwona. Mzee, sikiliza nikwambie, nimekupa dakika 5 tu, yaani huo umefutika, usionekane hapa, la sivyo na kukata kibao na kukata ngeta na kupiga ngema, alafu nione kama nyumbani kwenu hawajaweka msiba na kutandika jamvi. Wazee kama nyinyi na wajua umeokoka wapi wewe? Macho yanaonekana ya wizi kabisa we mzee, yaani umekaa kijambazi jambazi kama kitu gani? Sasa usinipime akili, nitakuchenchia, nitakuchanganya, yaani nitakuchanganya kama mboga ambayo imepikwa rosti. Unijui vizuri wewe mzee, nadhani unacheza na mimi. Nilikukuta na mke wangu mmebanana kwenye mlango hapo. Unafikiri nimesahau? Sijasahau. Haya, fanya uondoke. Sawa baba, unafikiri mimi nina maneno? Wala usijali, mimi sina maneno na wewe. Sema kipindi kile kidogo univunje shingo. Sikiliza nikwambie, huyo mke wako, yaani nilikuwa namweleza njia ya neno la Mungu, namna ambavyo inaweza kusambaa. Nisamee baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna haja ya kumvunja mtumishi wa Mungu eh? Yaani mimi naweza nikakuombea hata mapepo yakatoka. Nikaanza sasa hivi si nikaanza kukuombea hapa, yaani nikapiga maombi, nikapiga maombi. Nahisi kuna watu wanakuroga, ndio maana mimi hata Mungu nahisi ananituma hapa sana nije niombee. Ngoja niondoke. Weza ukatolewa bandama ukiwa unatembea, yaani jamani, nimeshiba linataka liniangukie kwa kipigo. He? Yaani pale ningeombea, ningejidai mchungaji anafanya mchezo ni? Yaani anafikiri kile kipigo nimekisahau. He. Mimi nakwambia ila ana demu moja mkali, yaani ananifanya mimi mzee wa watu na weweseka. Yaani nikifika pale nataka nikae tu pale nje nimuone yule demu akipita. He, angejua ni demu wake nilikuja kumwangalia. Singesubutu kusema. Nimeona niondoke zangu, manake pale angesema sasa nianze sala ukombozi. Sijui ingekuwaje. Yaani ningetoa macho, angejua kweli mimi jejeri wa mjini. Kama wahuni wa kale walivyokuwa wanasema. Acha niende zangu nyumbani sije nikatolewa mangeu bure. Asije akaniua huku niuawe kwa sindano huku kwa mangeu. Ah.